E bwana, mchezo wa CAF Champions League umetamatika, Young Africans akimkazia JS Kabylie pale nchini Algeria, na sare ya bila kufungana ndio kitu ambacho kimewafurahisha wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani pale nchini Algeria, kilitufuka kweli kweli. Na nimeona katika mitandao ya kijamii kila mmoja akiweza kusifia kwa namna yake. Kuna ambao wanasifia kocha, kuna ambao anasifia wachezaji, kuna ambao wanasifia uongozi wao. Hakika wananchi wamefurahi kuvuna alama moja pale ugenini, ndio malengo yao yalikuwa hivyo. Na tumemsikia afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe alizungumza kabla ya mchezo huu siku kadhaa zilizopita walipowasili pale nchini Algeria. Alisema kabisa, sisi kufungwa sauni, sisi tunaenda kuvuna alama tatu au kupata alama moja. Ndicho kitu ambacho tunakishuhudia hivi sasa. Mimi hapa niko na shabiki hapa wa Young Africans na tutapiga story kuweza kufahamu maoni yake baada ya mchezo huu, anaona nini kama mustakabali wa timu yake kwenye michuano hii ya kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League. Sisi tukiwa wawili hapa, wewe ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo ikaa vizuri kabisa. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel pia wanatupa udhamini mkubwa sana, wanahakikisha kipindi hiki kinakujia kwako vizuri kabisa. Hapa niko na NEYMAR, bwana huyu kutoka J&R Mtita Unisex Saloon, nikimaanisha pale upande wa Barber Shop. Yeye bwana anaweka watu sawa kabisa, na tulikuwa tukitazama mpira pale, amekuwa na furaha kubwa. Yeye ni shabiki bwana wa wananchi, yeye ni mwananchi nikimaanisha hivyo. Yeye amepokeaje suluhu hii ya bila kufungana, alama moja wakivuna, na kwenye group mpaka sasa wana alama 4, wapo kileleni, wanasubiria mchezo mmoja ambao utatamatika tu majira ya baadaye, utaanza saa 4 usiku, ambapo Al Ahly atakuwa na kichapa dhidi ya Esperance, Al Ahly atakuwa na kichapa dhidi ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo huo ndio mchezo ambao utatoa hatma ya Young Africans kama atabaki nafasi ya pili au atakuwa nafasi ya kwanza. NEYMAR, vipi mzee?
Safi, mambo vipi bro?
Naona furaha imekuwa kubwa sana bwana.
Tena sana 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 furaha.
Mlikuwa mnaamini kama leo mtatoboa? Tuanzie hapo.
Sisi kule tulienda kwa matokeo mawili. Tulienda kushinda au ni suluhu bila kuruhusu goli aina yoyote ile. Na bahati nzuri tumefanikiwa bana. Yes, hatujaruhusu goli, tupo tumesimama pale pale na furaha kwa wananchi bado iko pale pale, inaendelea. Kwa mbinu ambazo amezileta kwa Yanga. Yanga ambayo tulikuwa tujazoea Yanga inacheza hivi. Mbinu zake hatujawahi kuona kwa mechi za karibuni ambazo amecheza kimataifa, hatujawahi kuona mbinu kama hizi. Yes, tulikuona kwamba akienda away anashambulia, akirudi nyumbani anashambulia. Ila tumeona kwa safari hii tumeenda mbinu za away wanacheza hivi, nyumbani anacheza hivi. Na tumefanikiwa na sifa ziende kwake kwa kocha. Yeah.
Kwa unavyoona sasa mustakabali wenu katika CAF Champions League, kama mmeendelea kucheza hivi, aina ya grupu vile ambavyo lilivyo, pengine safari ya Yanga mnaiona robo finali kwa kuangalia tu mechi chache ambazo zimebaki.
Sio safari tunaiona, safari tayari tushaiona. Sio tunaiona, tushaiona tayari. Fair. Yanga naiona inaenda kucheza finali safari hii. Anarudi na taji hapa.
Yanga unaiona finali?
Finali hapa naiona. Kwa ule mpira ambao tumeucheza leo na mpira ambao tumeucheza wiki iliyoisha, hii Yanga inaiona finali. Hakuna kumzuia Yanga kwa mechi ambazo zinashiriki klabu bingwa.
NEYMAR unamwaga sana maneno, hakuna kuizuia Yanga
Hakuna wa kumzuia Yanga kwa hao waliobaki sasa hivi hao ambao tumeshiriki nao.
au ndio furaha ya ushindi?
Sio furaha, tunaongea wazi. Hiyo kauli sijaongea mimi peke yangu. Wana Yanga wote ambao utamuuliza Yanga unaiona wapi, anakuambia naiona finali. Mpaka wale kina Mitufudenge wale, samahani, si Mitufudenge. Niombe radhi wana Simba.
Unaonyesha na Simba,
Ndio hao sasa. Kuna wengine sasa Tanzania kina Mitufudenge, si ndio hao ambao leo timu hao mpaka kocha anampa kesi ya uhaini, kocha anampa kesi ya uhaini, sijui meneja. Wale si kina Mitufudenge. Wale wanaenda kuharibu lini? Kesho kutwa Jumapili tunaona shughuli yao, wanaenda kwa taifa wa nini sasa?
taifa uwe kwanza.
Alafu timu ya taifa ni aishabikia nani sasa? Kama huku taifa kule kuna huyu nani Chance wa Mtanzania. Huyu nani sijui.
Klabu inayotokea Tanzania tunamaanisha.
Hakuna. Uzalendo timu ya taifa tu. Hayo mengine ni vichambo, yuko pale pale. Wapambane na hali yao, wao ubovu wao upeleke huko. Kwanza naona kama watia aibu wa Tanzania sasa hivi. Yes, Watanzania wanatia aibu sasa hivi. Hao Singida, Azam siwezi kuwapigia mahesabu. Nampigia mahesabu ambaye mzoefu wa kule. Kwa akili, kwa kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Anatia aibu sana Tanzania sasa hivi. Yes.
Bwana, ukipata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa Young Africans, kutokana na hivi sasa mmekuwa mna furaha kubwa vile ambavyo timu yenu inacheza, mwananchi utamwambia nini kiongozi wako?
Mimi kauli yangu kusema kwa uongozi wa Yanga sasa nikutana na huyu hapa rais uso kwa uso, rais wa Yanga engineer au GSM uso kwa uso. Taarifa bwana, sasa hivi safari ya sasa hivi tukienda Misri, kila mchezaji aondoke na ndege ya kwake. Furaha kwa wananchi ndio iko hivyo sasa hivi. Kila mchezaji aondoke na ndege ya kwake. Furaha, uwezo tunao, pesa tunayo. Mpira mwingi unachezwa Yanga Africans Tanzania, hakuna timu nyingine. Waarabu sana wanatoa machozi. Wanausha vyupa Waarabu, shakumwa chupa Mwarabu anausha chupa uwanjani bila sababu.
Naona wananchi huko wanasema kwamba Diarra ongezewe mshahara.
Sasa hii sio mshahara tu. Diarra apewe hata nyumba 6 hapa Dar es Salaam ziwe za kwake.
Kuna mwananchi mmoja asikia anasema kwamba Mungu tulikupa nini sisi wananchi hata ukatuletea mtu kama Diarra, sifa na utukufu ni zako. Wananchi mkiwa mna furaha mnatamba sana, lakini timu ingepoteza hapa sasa hivi kila mtu analaumu la kwake.
Sasa hivi tushasahau neno la kupoteza Babu Ali. Sasa hivi neno la kupoteza kwetu sisi sasa hivi alipo.
Kwa hiyo mmesahau kupoteza.
Kwetu sisi kuna neno la kukosa kwamba tumekosa. Ile neno la kupoteza hatuna neno kwamba tumekosa alama 2. Ila kupoteza, neno la kupoteza kwetu sisi hatupo. Yes, na Diarra kwa magolikipa ya Tanzania sasa hivi inabidi wapate somo kwa Diarra.
Magolikipa wa Tanzania wakajifunze kwa Diarra.
Inatakiwa awe mwalimu afungue chuo hapo Kigamboni cha magolikipa wote Tanzania. Sio Tanzania tu, barani Afrika sasa hivi kwa golikipa. Kuna mwingine nani sasa? Kuna
Magolikipa wa Afrika wajifunze kwa Diarra.
nani golikipa gani mashindano toka yameanza? Nani umemwona golikipa kama Diarra?
Mlicheza nyewe na FAR Rabat, yule kipa aliwanyima magoli mangapi?
Sisi tulicheza na FAR Rabat. Golikipa ambaye mtunyima, hiyo uzembe ni wa mfungaji, sio golikipa. Ule ni uzembe wa mfungaji. Ule ni uzembe wa mfungaji. Namuomba samani Dube, sio kwamba nakupa maneno mabaya, hapana. Ni uzembe wa mfungaji. Siku ile ilikuwa uzembe umetokea kwa mfungaji, golikipa kaonekana bora. Lakini siku ile golikipa bora alikuwa Diarra.
Kwa bwana, magolikipa wengine Afrika wajifunze kwa Djigui Diarra.
Funze kwa Diarra. Hakuna golikipa ambaye anaweza kucheza mpaka nafasi ya striker. Diarra tu peke yake.
Tumalizie kwenye hili kwa sababu ambazo zimefanyika, pengine NEYMAR, nini ambacho umekiona cha tofauti kati ya walioingia na ambao walitoka benchi? Tumeona sababu ambazo zimefanyika, alitoka Mohamed Hussein, hamjamuona muda mrefu sana Shadrack Boka, lakini pia mkaona mwalimu anamtoa Celestine Kuwa, anaingia Edmund kama vile mechi iliyopita ilivyokuwa. Leo Azizi Andambwile anaingia kwenda kuzuia pia.
Utofauti hujatokea utofauti aina yoyote ule. Utofauti ni mahesabu ya kocha. Yaani hapo unaweza kumsifu kocha. Kocha mahesabu yake yameenda sahihi. Kafanya mahesabu mazuri. Kampa confidence mchezaji, bwana hii mechi sisi tunahitaji sare. Hakuna sijui ufanya nini afanye, hapana. Nimekuingiza wewe kafanya kazi fulani, kafanya kazi fulani, kafanya kazi fulani. Bahati nzuri wachezaji wametekeleza kazi yao. Yes. Kwa hiyo mwalimu nampa sifa zake.
Sasa neno la mwisho unawaambia nini sasa wananchi wenzako? Lakini pia michezo ya CAF bado haijatamatika. Kesho kutwa tutakuwa na mchezo mwingine hapa Simba Sports Club, watakuwa nao ugenini wakicheza dhidi ya Stade Malien, lakini pia kuna mchezo wa Singida Black Stars pia watacheza.
Neno la kwamba mashabiki ni support it. Support ya timu yao ambayo wanaishabikia, iwe Simba, iwe ya Singida, iwe Azamu, wapeleke support kubwa. Mimi hapa sasa hivi nasemea kwa mashabiki wote. Mashabiki wa Singida, mashabiki wa Azamu FC, mashabiki wa Makolokolo FC, wote wapeleke support kubwa kwa timu zao ili zifanye vizuri. Japo huyu mtani simuombee afanye vizuri, lakini mashabiki zao wapeleke support. Wasianze leo nani sijui atoke, Matola afai, nani mchawi, hiyo itoke. Support iwepo. Na kwa Yanga Africans tuendelee kusupport timu yetu kwa hiki ambacho kitu tunakiona sasa hivi, tuendelee kuona zaidi. Yes.
Mimi nikushukuru sana NEYMAR.
Asante sana Babu Ali. Daima mbele nyuma mwiko.
Yes, huyo ni shabiki wa Young Africans anaitwa NEYMAR. Umesikia vile ambavyo amezungumza na vile ambavyo amekuwa na furaha kubwa sana baada ya timu yake kupata suluhu ya bila kufungana, na wamevuna alama moja mpaka sasa katika group. Young Africans wana alama 4 ambazo wamezivuna, alama moja siku ya leo dhidi ya JS Kabylie, alama 3 walizivuna katika mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat pale visiwani Zanzibar. Wewe maoni yako ni yapi kwa mchezo huu ambao umeutazama siku ya leo? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu Kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bwana, weekend ndio hii hapa, tunakukaribisha sana. Ikiwa weekend hii bwana, J&R Mtita Unisex Saloon tumejipanga kwa ajili ya kukupa huduma bora. Pia mteja wetu bwana, tunakukaribisha katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora ile ile ambayo pia unaipata sehemu nyingine. Ukienda Buguruni Rozana ndio huduma ile ile ambayo inapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali, lakini pia huduma ambayo inapatikana Mtoni kwa Azizi Ali ndio huduma hiyo hiyo ambayo inapatikana pale Temeke Sudani pale kuna kwenda Tandika. Lakini kwa Kigamboni pia unaweza kusogea Kigamboni Mikwambe Mali Asili kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora, na pia unaweza kutembelea pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. J&R Mtita Unisex Saloon kwa wakazi wa Tuangoma tumekusogezea tawi jipya kabisa pale Tuangoma kwa Sako, na unaweza kupata huduma bora kabisa kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, bei nyepesi, lakini unatoka na muonekano wa kishua zaidi, yani muonekano wa pesa zaidi, ikiwa umetoa pesa chache lakini unatoka kwa muonekano wa kishua zaidi. Chagua leo uweze kupata huduma safi kama kunyoa mitindo yote ya nywele, na hii ni unisex kwa wakaka na wadada, lakini pia huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, zote zinafanyika katika saluni zetu. Lakini pia katika saluni za kike bwana, kuna huduma ya kusuka mitindo yote ya nywele ile ya asili, lakini pia mitindo ile trending, yani ile mitindo ya kijanja kabisa. Huduma ya kutengeneza kucha, kupaka rangi za jeli, lakini mbali na hapo kuna huduma ya kutengeneza kubandika kope, kuna huduma ya kupaka wanja, huduma nyingi sana kwa wadada ambazo pia zitakufanya uwe na muonekano tofauti. Muonekano wako tunao sisi, tuchague. Tazama Instagram page yetu uweze kujionea mambo mazuri kupitia @officialjrmtita_unisex. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.